Wewe chusa wewe. Unajibania. Sio matata mwe. Tumoge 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 mwe tumoge mwenyekiti.
Tumekusanyika hapa ikiwa ni Chama cha Wahasibu Tanzania kuweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla wajue umuhimu wa uhasibu na ujuzi mwingine wa biashara katika kuhakikisha kwamba shughuli zao zinaenda, ikiwemo vile vile sekta za umma. Uhasibu ni taaluma moja ambayo kazi yake kubwa ni kutoa taarifa, kutoa mwelekeo, kuweza kumpa mtu taarifa mapema aweze kujua ametoka wapi, anakwenda wapi, ili aweze kupanga shughuli zake kiukamilifu. Kwa sababu bila kuwa na mhasibu ni sawasawa na mtu anayetembea amefunga macho gizani, haelewi anaenda wapi. Kwa hiyo uhasibu ni taaluma ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kumtengenezea mtu kwanza taarifa iliyopita, alafu na matarajio ya kitu kinachokuja mbele, ili mtu aweze kupanga shughuli zako vizuri kwa ajili ya ufanisi, ukiwa unajua ni kitu gani kinatokea. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi pamoja na taasisi za umma, swala la uhasibu wamekuwa waliona sio jambo la maana, lakini matokeo yake ni kwamba wamekuwa wakifanya kazi bila kujua kwanza anapata faida gani, ana matumizi yake yanaendaje, mambo mengine ya biashara yake inakwendaje. Kwa sababu msemo mkubwa ni kwamba mali bila daftari hupokea bila kupokea habari. Sasa mhasibu kazi yake sio kuweka daftari, ila akishaweka daftari anakutengenezea taarifa ambazo zinaweza kukupa wewe mwenyewe ukaona umetoka wapi na mwelekeo wako ni upi. Kwa hiyo hiyo itakusaidia katika kutoa maamuzi sahihi katika shughuli zako za biashara.
Naitwa CPA Peter Lucas Mwambuja, ni mwenyekiti wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Hiki chama kikongwe kidogo, kilianzishwa mwaka 83 kwa lengo la kuwaleta wahasibu pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba hadhi ya uhasibu nchini na wahasibu nchini inalindwa na kusimamiwa. Taaluma ya wahasibu ina jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii, tunasema kuserve public interest, pia kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye kukua kwa uchumi wa nchi na wa dunia. Katika kutekeleza jukumu letu hilo la kutoa huduma kwa jamii na kuhakikisha ukuaji wa uchumi wa taifa na jamii kwa ujumla, tumeamua kama chama kuendesha zoezi ambalo tunaliita dawati la mhasibu, ikiwa ni kutoa huduma za fedha bure kwa jamii ya wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa, ikiwa hasa na lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa wafanyabiashara kuona umuhimu na haja ya kutumia huduma za wataalamu wa fedha, kwa sababu katika utafiti mdogo tuliofanya tumegundua kwamba biashara nyingi zinakufa kwa sababu hazipati miongozo sahihi kutoka kwa watu sahihi ambao ni wataalamu wa fedha nchini. Biashara inafanana kwa asilimia zote na ukuaji wa mtoto, kwa maana ili biashara iwe biashara imara lazima ianze kupewa mwongozo sahihi tangu mipango ya kuanzishwa kwake, ikishaanzishwa kwake na ukuaji wake. Sasa ili tuisaidie nchi, lakini pia tuweze kwenda kule ambako serikali ya awamu ya tano inataka kutupeleka, kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, lazima sisi kama taaluma tushiriki kuona tunawasaidia wafanyabiashara kuweza kufikia kwenye ndoto wanazokuwa wanazifikia. Ndio lengo hasa la tukio letu.
Naitwa CPA Petro Chacha, mratibu wa Chama cha Wahasibu Tanzania Nyanda za Juu Kusini. Lengo la kukutana katika hafla hii leo Ni kwa ajili ya kuweza kukutanisha wafanyabiashara, wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla na jamii ya watoa huduma katika eneo la biashara zao. Na ndio maana hapa kuna taasisi za fedha kwa ajili ya wale wenye mahitaji ya kukopa na ushauri wa mambo ya fedha, lakini kuna taasisi za bima kwa ajili wale wanaohitaji ushauri wa kukinga biashara zao. Lakini kuna watoa huduma wa serikali kama Mamlaka ya Mapato wako hapa, TBS shirika la viwango, lakini BRELA kwa maana ya taasisi ya kusajili biashara iko hapa kwa ajili ya kushauri wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikwepa mkono wa sheria, wakikwepa usimamizi wa biashara zao, na matokeo yake wanajikuta kwenye wakati mgumu wa kulipa faini ambazo wasingepaswa kulipa. Wengine wamekuwa wakikwepa kulipa kodi ambayo ni ndogo, lakini wanapokutana na faini inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa pia jukwaa hili linataka liwakumbushe Watanzania kutumia huduma za wataalamu. Kwa nini? Kwa sababu biashara nyingi zimekuwa zikifunguliwa na zinakufa. Kwa nini? Kwa sababu hawatumii huduma za wataalamu. Sasa Watanzania, jamii ya wafanyabiashara ijue kwamba wahasibu wapo na ni taaluma ambayo itawezesha wao kusimamia biashara zao vizuri na kuziendesha vizuri. Ndio maana kwa wale wanaohitaji maandiko ya biashara, wanaohitaji ushauri mbalimbali katika biashara zao, wapo watu hapa wanaohusika na mambo hayo. Zipo taasisi ambazo zinashughulika na utengenezaji wa mahesabu na ukaguzi wa mahesabu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote katika mji wa Mbeya na maeneo jirani wafike kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Naitwa Athmani Farijala, ni mjumbe katika kama council member wa jumuiya Chama cha Wahasibu Tanzania. Mimi kama council member na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya inahusiana na mambo ya wanachama pamoja na ukusanyaji wa taarifa za wanachama ambayo tunaita Members and Ethics Committee. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya dawati la mhasibu. Actually dawati la mhasibu ni tunawakutanisha wafanyabiashara ndogo ndogo ambao lengo na madhumuni ni kuwapa elimu kuhusiana na biashara, kuwapa mtazamo kuhusiana na biashara zao, hivi kutimiza lengo la serikali yetu katika uchumi wa viwanda. Na ili kutimiza hilo, tunaanzia na hawa ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, tukiwapa elimu nzuri, tukiwapa utaratibu mzuri, tukiwapa uwezo wa kutunza kumbukumbu zao vizuri, basi watakuwa na mwisho wa siku watatimiza lengo la kuwa la Tanzania ya viwanda ambayo tunaitegemea.
Kwa majina naitwa Serapio Rwanda, afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi Nyanda za Juu Kusini. Basi Mamlaka ya Mapato Tanzania ni mamlaka iliyopewa jukumu la kukusanya kodi za serikali kuu, na katika kuhakikisha kwamba hizi kodi zinakusanyika, basi mamlaka inatumia sheria mbalimbali ili kuweza kufuata taratibu za kuweza kukusanya kodi hizi. Basi katika mazingira ya kawaida basi tunasema kodi ni mchango wa lazima ambao mwananchi anapaswa autoe uende serikalini. Na katika kutimiza wajibu huu, basi kwa namna moja au nyingine wananchi wanakuwa na ugumu wa kutimiza majukumu yao, basi kupelekea kuona kwamba mamlaka mapato ili jukumu inalifanya katika ugumu huo. Lakini sio wananchi wote wana mawazo hayo. Wananchi wengi wameshapata uelewa wa kujua kwamba jukumu la kulipa kodi ni jukumu lao, na hizi kodi zinapokusanywa basi zinashughulika kutengeneza mazingira ya wao kuweza kufanya shughuli zao.
Naitwa Gabriel Sufiani, ni afisa mikopo kutoka benki ya Finca. Tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu kwenye shughuli ya leo kama taasisi ya kifedha. Kwa hiyo kwenye siku ya leo tunaungana nao wenzetu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja ambao watafika kwa siku ya leo, kuwaelezea shughuli zetu ambazo tunazifanya katika benki ya Finca. Kikubwa ambacho tulikuja nacho sana kwa siku ya leo kwa benki ya Finca, tulikuja kuuza mkopo wetu mmoja unaitwa mkopo wa bajaji ambao una riba ndogo sana, Na tulihitaji watu wa bajaji, viongozi wa bajaji kama wanaweza wakafika ofisini, tukaongea nao, tukahusiana nao kwa ajili ya kutoa hiyo mikopo ya bajaji.
Naitwa Aikande Mushi, niko na present kampuni ya bima ya Bumaco ambayo iko pale Eso, na tuna mabranchi 9, tunapatikana mabranchi 9 hapa Tanzania, na ni kampuni ambayo inayotoa bima mbalimbali. Kwa mfano inatoa bima za moto na bima zisizo za vyombo vya moto na bima za ambavyo zisizo za vyombo vya moto. Kwa mfano kama bima za moto, wanatoa bima za magari, bima za moto kwa ajili ya nyumba pamoja na wizi, ndio bima tunazozitoa. Na pia kwa wale wafanyabiashara kuna bima za moto kama wakiunguliwa na maduka, kampuni inawalipa. Na pia kuna bima za magari, bima kubwa na bima ndogo.
Jina naitwa Selina Henry Bedebede. Kwa jina la kufahamika naitwa Mama Nswila. Natokea ofisi ya Mount Mbeya pale Nane Nane. Mimi nimesikia kwenye matangazo kwamba leo kutakuwa na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali, lakini pia kuwasaidia masuala ya mahesabu na nini na michanganuo ya biashara. Kwa hiyo mimi mmoja wapo nimekuja kujifunza hapa, lakini pia nimeleta bidhaa zangu kwa ajili ya kuzinadi pia.